I don't know what to say. Yaani unakula pesa za mume wangu na mimi nahangaika nyumbani na watoto.
Sasa unataka kunilaumu?
Ashai kuambia niko na watoto?
Unataka kunilaumu mimi?
Ashai kuambia? Ashai kuambia?
So kuna shida na mimi?
Mama nu nini unanicheat na wasichana huku? Ha?
Nini imefanyika?
Ndakuslap na tena nyingine.
Umefika huku aje?
Mbona unaacha na watoto nyumbani?
Mbona unanipi?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Bibi yake anaenda kufika mahali hapa, na kitu moja yenye ningependa kukuambia kama bibi mdogo kwa hiyo boma, usikuwe usimvuruge, usimuongeleshe vibaya. Kumbuka yeye amepitia mambo mengi sana. Yeye already ako na watoto wanne wa bwana yenu, acha wewe uko na wawili. Na akikuja akifika mahali hapa hata kuwa anaelewa ni nini kinaendelea. Kwa hivyo mtamuelezea tu vile mambo yamekuwa, ndiposa tuweze kumjulisha aweze kujua kila kitu kutoka vile haya mambo yalianza. Lakini mambo na vurugu, mambo na vita staki. Nataka tu amani ndiposa niweze kukamilisha hii kazi yangu. Na nikiangalia katika kioo changu alishafika already. Ameweza kufika mahali hapa. Juu mimi mwenyewe ndo nimefanya mambo yangu na nikamleta mpaka hapa.
Shemeji. Shemeji. Nini mbaya? Ni nini mbona uko uchi? Nguo iko wapi? Shemeji. Shemeji. Na mbona ndugu yako anaruka? Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa? Eh? Bwana wangu ni nini? Nini kinaendelea hapa? Mniambie jamani nini inaendelea?
So umejua umefika aje hapa?
Hata sijui nimefika aje, nimejikuta tu niko hapa, naona shemeji yangu ako hana nguo, mume wangu ndio anaruka, sielewi, sijielewi nini inaendelea. Niambie.
Kwa hivyo ni mume wako.
Huyu ni mume wangu ameniacha na watoto nyumbani, nateseka, hatumi pesa, afanyi chochote, majukumu yote ni mimi. Watoto wanne, naenda vibarua, nafanya vibarua, nalimia wanawake, nafulia wanawake, ndio nilishe watoto, watoto waende shule, hawana manguo, mimi nateseka nyumbani.
Kwa hivyo mwisho kumuona mume wako ilikuwa lini?
Miaka 3 imepita, hata pesa hatumi. Nikipiga simu ananiambia tu subiri subiri. Saa zingine simu hata ni mteja. Simu niambie nini kinaendelea?
Kwa hivyo nataka kujua ambacho kinaendelea hapa. Kwa hivyo umetuambia ni mume wako, right? Na daktari alikuwa amesema ataweza kukufungisha safari moja kwa moja uweze kufika Nairobi na umeweza kufika. Kwa hivyo ukitaka kujua kila kitu, daktari uko hapa na atakusaidia uweze kujua kila kitu ambacho kinaendelea hapa.
Daktari akinisaidia tu, niko na watoto nyumbani wanateseka, wanahangaika, mume wangu, yani nasema niko na mume anafanya kazi lakini hakuna kenye ananisaidia nayo. Ninateseka na watoto. Sijui shida ni nini.
Mimi ndo nimeweza kufanya mambo yangu nikakufikisha mahali hapa, na nilitaka we mwenyewe uweze kujionea vile bwanako amekuwa akiishi, na pia uweze kujisikizia wewe mwenyewe, yeye atakuelezea vile mambo yamekuwa yakifanyika.
Mambo gani?
Kitu moja yenye naweza kuambia, bwana yako amekuwa amejiingiza kwa mambo ya ushetani.
What?
Na alikuwa anakaa kwa nyumba ya rafiki yake. Walikuwa wanatumiwa pesa na huyu Beki, na huyo Beki alikuwa ako US, anatafuta, anafanya kazi, anatumia bwanake. Na akakuwa nitakuonyesha hawa yuko na uko.
Beki ni nani wao?
Huyu ni bwanako ni rafiki ya bwana ya Beki. Na ndiye alikuwa ameweka bwanako kwa nyumba na akakuwa amejiingiza na mambo ya kishetani.
Wa?
Na pia akakuwa amefanya mambo mengine yenye hata nikikwambia mimi mwenyewe nashindwa tu venye nitayatamka mbele yako. Juu alikuwa ni mambo yenye si ya furaha hata nikikwambia. Na ikakuwa kuna pesa ya Beki yenye alikula, yenye ilikuwa lazima arudishe hiyo pesa. Kitu yenye hata ningependa tu kukukatizia kwa hiyo nikuelezee, huyu pia hapa ni bibi ya bwanako.
What?
Huyu ndiye alimuoa, walikuwa wanakaa na yeye hapa Nairobi.
Na mimi niko nyumbani nateseka. Yaani I don't know what to say. Yaani unakula pesa za mume wangu na mimi nahangaika nyumbani na watoto.
Sasa unataka kunilaumu?
Ashai kuambia niko na watoto?
Unataka kunilaumu mimi?
Ashai kuambia? Ashai kuambia?
So kuna shida na mimi ndula narukaruka au kebendo muulize.
Simuulize kama kuna watoto ama ana. Unaona tu wanaume wenyewe na una we. Mbona unaniangalia nyumbani? Shida ni nini?
Hawezi kutoka katika hiyo hali. Ni mimi ndio nimemweka katika hiyo hali, na nijua alikuwa anafanya kazi yangu kukua ngumu.
Mimi hata nashangaa, nashtuka ni yani mnatuma nahangaika na watoto nyumbani, nateseka, watoto waendi shule, mimi naendea wamama vibarua ndio watoto wakule, na niko na mwanaume anazurura huku nje. Oh my God. Daktari nisaidie.
Najua ni machungu sana. Naelewa huo uchungu wenye unahisi kwa roho yako, lakini ndio maana nimefanya mambo yangu ukuje hapa ndiposa niweze kukusaidia. At least uweze kujua ukweli venye bwanako amekuwa akiishi,
Alafu ujue kitu cha ajabu ambao unasema ni Beki ambao umjui, ni yeye aliweza kukusimamia ndio ujue ukweli wote.
ndio uweze kujua ukweli.
Najua uko na hasira, lakini rudisha hasira chini ufahamu kila kitu. Daktari, unaweza ukamsaidia mume wake akarudi poa, ndiposa akaweze kuzungumza na mke wake hapa, kwa sababu
Nitaweza kufungua bwanako ndiposa nimrudishie pia ufahamu wake, na ndiposa muweze kuongea na yeye, aweze kukuelezea vile amekuwa akifanya mambo na vile akuelezea hasa ni nini kimesababisha mambo kufikia hapo.
Daktari nisaidie. Juu mimi nahangaika na watoto nyumbani.
Nitakusaidia. Kama mimi mwenyewe nimefanya mambo yangu na ukafika mahali hapa, jua kwamba naenda kukusaidia.
Yaani mpaka akaingia kwa mambo ya ushirikina.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Mungu na akufungue akili yako na akurudishie ufahamu katika jina la Yesu. Rudishiwa ufahamu wako katika jina la Yesu. Mungu na akurudishie ufahamu wako.
Mama Manu, umefika huku aje?
Mama Manu nini? Eh? Mama Manu nini unanicheat na wasichana huku?
Umefika huku?
Eh?
Nini imefanyika?
Ndakuslap na tena nyingine.
Umefika huku aje?
Mbona unaacha na watoto nyumbani?
Mbona unanipiga? Wewe umekuja hivi kutoka nyumbani, umekuja tu kunipiga.
Hapana, mbona unanitesa na watoto nyumbani? Si pesa unatuma, si nini, watoto juu hata vile wanaenda shule.
Wewe umetoka nyumbani hivi umekuja tu kunipiga.
Uko na malaya huko unakula nao pesa. Sasa ndio umeingia kwa mambo ya ushirikina.
Malaya gani? Malaya mgani huyo? Mbona nini mimi nimekuona tu wewe umeanza tu kunipiga mikofi nini?
We.
Nini mbaya na wewe?
Hata sijui vile nimefika hapa, daktari ndio mbona umeniabandon na watoto? Eh?
Sasa nimekuavoid na watoto aje? Sielewi.
Umesawa hadi uko na bibi, uko na watoto nyumbani. Ujue watoto wanakula aje?
Najua niko.
Mbona utumie hata pesa nyumbani? Simu yako haipatikani. 3 good easy years. Huh? Yaani nasikia nikumalize wewe. Ha?
Ebu acha vita, ebu acha vita, tulie, si utulie.
Ah, no. Ha?
Si utulie nawe.
Mbona umeniacha na watoto nyumbani?
Kelele ni ya nini? Si utulie.
Ah.
Kwa hivyo Mr. Frank, huyu ndio mke wako. Nimesikia ukimuita Mama Manusi babe.
Huyu ni mama watoto wangu. Na amefika huku aje? Mbona akafika huku?
Mbona akafika huko miaka 3 bila kwenda nyumbani? Uko na akili timamu? Kichwa yako inafanya kazi.
Nani amekuelezea niko huku?
Daktari ndiye ameniambia kila kitu unafanya.
Daktari, sasa hii ni familia imeharibika. Mbona ukaleta huu mama huku? Mbona ukaleta mama watoto wangu huku?
Mbona wewe kama ulikuwa unataka familia yako isiharibike, mbona ulijiingiza kwa yale mambo yenye yanafanya saa hii, yenye amefanya bibi yako akuje tu yaweke wazi? Kwa nini huku ya prevent kabla hayajafikia mahali hapa?
Unajua kuna vitu wao mtu anaweza jipata kwa shida fulani bila kujua, lakini sio kuzidi kuharibu.
Ni mwanamke mgani anakusaidia?
Please.
Huo ni msiba wangu.
Please.
Ni mwanamke mgani anakusaidia?
Please, hebu kuja tuongee.
Stop touching me.
Unajua you are my first lady. Na wewe ndiye mama watoto wangu.
What? And you are abandoning me with kids.
Si tumekuwa
Are you serious?
kukumbuka mahali tumetoka. Wacha mambo mengi tuongee.
Shemeji ndio ule ako hana hata nguo. Nini kinaendelea huku town? Ni nini kinaendelea?
Ako wapi?
Ni nini mnafanya huku?
Unajua ni nini? Sikiza.
Sitaki kusikiliza, sitaki. I don't want to hear. I don't want to hear any word from you.
Sikiza.
No.
Calm down please. Tunafaa kuongea.
So
Tunaongea nini?
Unajua tumeishi miaka mingi, tuko na watoto. At least umenisave nyumbani.
Wakati ukuwa na kazi ulikuwa unanyenyekea. Ukaitwa town ufanye kazi, sasa umepata kazi, umepata pesa, haujui hata watoto wako wanakaa aje, wanasoma aje. Mimi nafulia wanawake, nafanya vibarua ndio watoto wakule.
Sasa unasikia? Calm down na tuelewane, tusikizane.
Tunasikilizana nini? Uko na mrembo, umeoa town, umemwambia uko na bibi. Talk.
Nilimwambia niko na bibi.
Ehe.
Nilimwambia niko na bibi na watoto.
Alafu
Sasa baada ya kumwambia niko na bibi na watoto, chenye ilikuja kufanyika baada ya hiyo, wacha nikwambie ukweli.
can you talk?
Wacha nikwambie ukweli. Yenyewe unaona hapa vile nilikuja. Kuna pesa Beki alikuwa anatumia bwanake James.
Becky ni who? Who is Becky? Who is she?
Beki ni bibi ya rafiki yangu James.
We mwanaume mzima, can you look yourself?
Sasa sikiza.
Unasaidiwa na mwanamke.
Sasa we unajuaje si eti si yeye amenisaidia, si yeye, ni James tu.
Anakusaidia aje bibi ya rafiki yako? How? How comes? No. Make your full statement.
Hii connection ilikuwa imetokana na James. Mi hata Beki hata sikujua na jua mambo yake. Unaona? Sasa pesa zenye nani alikuwa amenisambazia James, nikatengeneza nayo hizo vitu fulani hapa chache, ndio imeleta shida, ndio maana umefanya tuko kwa hali kama hii.
Nini hiyo? First of all, unaishi kwenyewe, unakaa kwenyewe, unasaidiwa. Hujui hata watoto wako unafanya nini town?
Unaona? Ngoja, unajua kukuwa wild sio kuleta mambo iwe rahisi na sio kupata details zote.
Unafanya nini town? No. Tangu kuje town hiyo ni miaka ngapi?
Unaona?
Almost 5 years. Tangu kuje town ulinisaidia tu miaka 2, almost 3 years.
Sikiza. Nilikuja kuingia shida fulani yenye sikukuwa najua, sikukuwa najielewa baada ya kujikuta.
Shida gani hiyo? Kutembea na wanawake.
Sio kukutana na wanawake. Unaona?
And who is she?
Sikukutana na wanawake. Sikukuwa najielewa hiyo time juu kuna mambo nilikuja ni kuingia yenye isicho kawaida. Na ni wewe, usikiza, sinafaa kukuelezea kila kitu juu wewe ndiye mke wangu.
Mambo gani hiyo?
Unaona? Na wewe ndiye umenitoa kwa matope hadi ikafika time yenye naweza enda town nipate hata kazi.
Hiyo hujui.
Najua, si eti sijui.
No, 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 no. Umeniacha na watoto nahangaika.
Sijui kwani umefika hapa nikakwambia sikujui.
Angalia vile nakaa. Watoto wanateseka, hawana hata nguo.
Umefika hapa nikakwambia sikujui.
Alafu kwa hapa no.
Umefika hapa nikakwambia sikujui. Hebu
No, stop. Niambie kwanza.
sasa mbona unakuwa wild?
Una expect aje nicheke?
Si eti ucheke, unisikize.
Nicheke.
Juu mimi ndiye bwanako na bado tutakuja kuishi pamoja.
Bwana, for my food. Umeniacha nyumbani nateseka na watoto, naambia bwana.
Hebu sikiza.
Are you serious?
Hebu sikiza.
No.
Kwani unataka kuniita aje basi kama mi si bwanako?
Hata mimi nimekuja town basi tufanane.
Mi ni nani kwako basi? Hati tufanane?
Eh.
Kivipi sasa?
Ukuwe na malaya wako pia mimi nitafute wangu.
Wao malaya wangu umewaona wewe.
Acha kunipima akili.
Hati nakupima akili. Sio kukupima akili. Ebu relax.
Madam, hebu kidogo. Wacha kuniita
Sasa we naye umetoka wapi?
Who is she?
malaya.
Who is she?
We umetoka
Wacha kuniita malaya
Who is she?
wapi?
juu.
We.
Sikiza, sikiza nikueleze. Unajua sikuwa nimemaliza kukuelezea anything.
Relax.
Ni nani kwako? Ni nani kwako?
Ngoja. Ngoja.
Ni nani kwako?
Sikia, hebu ngoja
Unaona?
Kama wewe si malaya, wewe ni nani kwake?
niongee. Ngoja niongee.
Ngoja.
Huyu ana malaya wengine, acha kuniita malaya manake akiolewa, mi akinioa
Na si wewe ndio nimekupata na yeye.
Sikiza.
hakuniambia ameoa, umesikia?
Hadi mmeoana.
Hakuniambia kabisa.
Sikiza, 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 sikiza.
Mmeoana.
Tuko na watoto, ya
Mmeoana.
Sikiza.
Wangapi?
jua tuko na watoto wawili.
Sikiza.
Yaani unaambia mko na watoto wawili?
Na utanisumbua.
We.
Mko na
Tafadhali wacheni kupigana.
Nyache.
unaambia umeshazaa hadi.
Acheni we, wacheni kupigana. We, muache kupigana. Hii upuzi yenye mmeleta hapa sitaki.
Yaani umeshazaa mpaka watoto.
Unaona?
Utashinda kuniita hapa malaya. Ujua kuna malaya wake tena wangapi?
Umeshazaa mpaka watoto.
Sikiza.
Wawili.
Hebu wacha, tulia. Tulia, wacha kuleta shida hapa. Unaona, umekuja huku kupigana ama umekuja tuongee tutengeneze mambo yetu?
Umekuja na town umetengeneza, yaani umezaa.
Unajua hata kama uko na watoto.
Unaona huyu?
Alafu unanirusha mdomo ati
Wacha kuniita
Sikiza.
ah?
huyu. We, wacha kuniita huyu.
Sikiza. Sikiza.
Are you serious?
Nawaambia wewe kienyeji yako acha kuniita malaya.
Unaona huyu madamu? Sikiza.
Are you serious?
Unaona huyu madamu?
Yaani
Sikiza. Ebu, si ungoje we. Sasa umekuja kupigana au umekuja tu solve haya mambo?
Sasa you okay, Mr. Frank, what I can advise you here, you are the man here.
Hmm?
You decided to be a polygamous man, right? Am I right?
Yes, you are right.
Okay, so control your wives.
Si huyu ako wild hadi anashindwa kucontrol huyu. Huyu ndiye mke wangu wa kwanza. Huyu ndiye bibi wangu mkubwa. Unaona? Baadaye nikiwa hapa town ndio nikakuja kuoa huyu.
stop catching me.
Ngoja tulia na wewe. Ona, lazima nikueleze kila kitu na tuombeane msamaha.
Unanieleza nini? Kama umeshazaa mpaka watoto surely. Ah.
Sikiza.
So nataka ya take it easy.
Nafaa kukua
Is it a easy thing as you think?
it is not easy thing but
And mbona unataka yeye ichukue like a easy thing? Ulienda ukaoa,
mi nataka nimueleze kila kitu na nimuombe
ukazaa.
Unieleze nini? Ungekuwa mimi, hebu
msamaha.
Umwambie msamaha
Please.
ungevaa hiyo kiatu.
kuambiwa kabisa unani.
Ha?
Ambia kienyeji yako acha kuniita malaya. Ujue mwambie uko na malaya wengine.
Ha?
Mwambie uko na malaya saa hizi.
Yaani uko na wanawake hata si
Au malaya wengine naye wewe umewaona wapi?
Mwambie uko na malaya asikie.
mwanamke.
Umewaona wapi wewe au wa malaya wengine na wewe?
Unataka waletwe hapa na daktari tena. Swali letu hapa nikawaza bakofi. Mwambie kabisa una malaya, acha kuniita malaya, ni kienyeji kabisa.
Ona. Ona.
Kienyeji hata wewe umeshazaisha unaenda kwa kienyeji.
Wewe ni kienyeji kabisa. Hata rudi kijijini wewe usilete vitina.
Anakuzaisha na kuacha. Anakuzaisha na kuacha. Uende uzurure, usiniletee watoto nyumbani wewe.
Sasa unajua hizo zenye mnaongea ni zenyu.
Usijaribu kuniletea watoto.
Unaona? Mi ndio niliwaoa, eh? Na mi
Umewaoa nani au umewaoa?
Umesema nani?
ni you are my first lady, you are my first lady.
Umewaoa au nani? Wengine ni wagani?
Na huyu nikamuoa nikiwa hapa town as a second
Anajulikana
Musiniite huyu,
lady.
nyumbani.
Unaona?
musiniite huyu. We.
Anajulikana nyumbani.
Tuheshimiane, niache.
Sikiza.
We.
Wacha vita. Hebu tulia. Wacha
Ambia kienyeji akatulia, acha kunisumbua mimi. Ah ah. Wacha kunisumbua.
sasa
Kindly usipigane hapa. Nataka bibi yako
sitaki
Acha
ameuliza
mpigane.
kuniita huyu.
Unaona?
swali mzuri. Huyu anajulikana nyumbani, naomba ujibu hilo swali.
Huyu hajulikani nyumbani.
Aya, nini maana ya kuua?
And who is the wife to you? Nani ni mwanamke?
Sasa huyu ni first lady, lazima angejulikana nyumbani.
Ah, nani mwanamke? Unasema umewaoa. Wako wapi au umewaoa?
Unaona?
Nani anajulikana nyumbani?
Huyu lazima angejulikana nyumbani. Huyu lazima angekuwa juu huyu tu.
Alafu umeniacha na watoto nyumbani wanahangaika chwali. Ah?
Ebu acha vita na wewe.
Stop talking to me.
Vita inakufurahi. Unajua
Wewe.
wewe wacha kunishika. Ebu tulia.
Siwezi tulia. Siwezi tulia.
Wacha kunitolea macho.
Siwezi.
Ulikuja hapa vita ama tutengeneze mambo yetu?
Ah.
So relax.
Umeniacha na watoto nyumbani wanahangaika.
Hata mimi ndiye mwenye makosa na nime apologize na nikakwambia urelax tutengeneze haya mambo.
Surely. Na bado uchika kwako ananiita, ananitusi.
Umekuwa wild.
Ha? Hai.
Ati amekutusi.
Sio jina yangu kwa mdomo yako mama. Mwanzo tujajua shida kubwa ni
Hata hujulikani wewe.
Unaona?
ako na 800,000 anazipeana na hujaipata shilingi.
Haujulikani.
Hiyo si shida wewe.
Huyu hata shemeji wako anajua ni
Hauzipati.
Sawa.
tuko na yeye.
Nishakuja.
Na si yangu, si
Hampati.
Unaona?
yangu. Utashangaa.
So wacha kusema ajulikani.
We.
Mtu akishapatikana kwa
Unamleta kwa boma gani? Unamleta kwa boma gani? Anaingilia kwa gate gani kwanza?
sikiza, hiyo mi ndio najua. Unaona?
Utajua.
Mi ndio najua, si wewe.
Maybe umundie kwingine lakini si kwa ile boma.
Nakwambia acha kunidiscuss.
Sio kwa boma gani.
Hujakuja hapa kunidiscuss.
Young lady, can you keep quiet?
Sasa wewe naye tuache kukudiscuss aje?
Kwanza ushazaa utadapiwa vile nimedapiwa hivyo ndivyo.
Nani atamdump?
Na siku umedampi urudi kijiji unafanya?
Eh? Umezoea.
Unaona huyu ataharibu juu anataka umuachie.
Sirudi.
We huyu pia, we pia utaharibu juu unataka utataka kuachie.
Uko na shida wewe, waachie nini na
We naye unataka kuachie. So kila mtu ataharibu kivyake, lakini mi mwenyewe najua vile nitaamua.
kuacha nini? Wewe bado na malaya wako huko hivyo, hebu mwambie ukweli.
Hakuna malaya ninayo.
Mwambie ukweli. Mwambie asikie, mwambie hapa kuna wawili hata si mmoja.
Hakuna malaya ninao. Wewe wawili gani umewaona?
Mwambie.
Hebu wacha kuharibu vitu na wewe.
Achana mkono yangu.
Wacha we, kazi yako ni kubomoa.
Na kuhusu pesa, umesema huna pesa.
Mwambie.
Pesa yenyewe, pesa nilifaa kuregesha. Pesa ni za wenyewe. Pesa ni za Beki.
Ilitoka wapi?
Unaona?
Nimekwambia who is Becky? Ni nani kwako?
Beki, naomba ukija hapa muonyeshe.
Mpaka mnakopeshana 800,000. Huh? Wakati mimi niko nyumbani nahangaika hata shilingi peke yake.
Sasa Wachana mambo za penye pesa imetoka, pesa imefanya nini.
No, lazima nijue. Lazima nijue.
Pesa deni, hata wewe nikikufuata lazima nitapata uko na deni yenye sikujua imetoka wapi.
Lazima nijue. Deni na nikuwe na deni juu ya watoto wako.
So deni wao hupatikana. Sikiza.
800,000 ni ya kazi gani?
Mama Manu, umeuliza nani Beki? Huyu ndio Beki sasa.
Mimi ndo Beki mamake. Habari ya wewe?
Mulipeana pesa mzuri. Mulipeana aje pesa?
Mimi sikumpea pesa. Nilikuwa US. Nilikuwa natumia bwanangu pesa. Huyu bwanako, huyu Frank, akachukua bwanangu akamuingiza kwa mambo za uganga. Wakawa wanaishi kwangu, wako na huyo mganga pia wamemfungia kwa room, kwa nyumba yangu. Sasa siku nilirudi kutoka US, nyamaza.
Beki. Sasa umekuja kutaka pesa yako ama umekuja kuharibu
Nimesema nyamaza.
Nyamaza.
kwangu?
Nyamaza, nataka kujua kila kitu yenye unafanya hapa town.
Umekuja kuharibu kwangu. Unaona?
Nyamaza, mimi huwa sitaki mchezo.
Umekuja kuharibu kwangu.
Nyamaza, umeambiwa nyamaza usikie.
We, na we unyamaze. Wacha
Beki mwambie. Beki
Nataka kujua
kunionyesha kidole.
mwambie malaya wote, mwambie kila kitu.
kila kitu kenye kinaendelea.
Amwambie nini? Hebu sitakubali
So, sikiza.
Nataka kujua.
mkaribu kwangu. Unaona kama mmeungana, sitaki hiyo mchezo yenu.
So, unanisikia Mama Kemanu?
Ujue ufichuke kabisa sahi.
Mama Manu unanisikiza? Nikarudi kutoka US. Nilitarajia sana bwanangu akuja nipick pale airport, but hakukuja. Watoto ndio walikuja kunipick. By the way, mimi niko na watoto wawili.
Beki.
Nyamaza.
Beki.
So, kurudi
Beki, hebu wacha hizo please.
Frank, nyamaza.
Wacha hizo.
Kurudi.
Unajua mke wangu, unajua ujui tumetoka naye wapi?
Nataka kusikia kila kitu. Tumetoka wapi umeniadana na watoto?
Mbona unaharibu? Sasa ni kuharibu ama unataka vitu zako?
Nataka kujua kila kitu ninafanya.
Unajua leo sikuwa nataka kelele.
Hata pesa yako ni sawa.
Hata leo sikuwa nataka kelele.
Wewe hiyo sasa
Nyamaza ni explain kenye. Si anataka kujua the cause of the thing.
Mwacha asikie.
Kwa nini unanirudishia pesa zangu?
Beki mwambie.
So nikarudi kutoka US. Hawako, huyo bwanangu hakuja kunilaki. Watoto ndio walikuja. Niko na watoto wawili wakubwa, kijana na msichana. Watoto kukuja kunilaki, tukakuja hadi kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, nikafika kwa nyumba nikasema, watoto wakanidanganya ati bwanao sijui baba yao sijui alienda sijui kazi mara sijui nini ako busy. Nikasema sawa. Sasa mimi nikatembea niingie kwa nyumba yangu, nikaenda kwa room, daktari akaniongoza hadi kwa room. Kufika kwa room nikapata bwanangu na wasichana wangapi? Wakiwa uchi, wanalala kwa kitanda. Hiyo nikaacha kando. Nikasema wacha niangalie hii room nyingine nione kuna nini ndani. Kufika napata huyu bwanako huyo Frank. Na wamama wangapi?
sasa tengeneza ya kwako. Ya kwangu mbona usiwache nijitengeneze?
Wawili.
Kwa nini unaharibu kwangu na wewe?
Yaani umeingia kwa ushirikina, yani hakuna kinaendelea, ndio umeharibu mpaka shemeji, umeharibu mpaka ndugu.
Eh? Sasa kuchoma inakusaidia nini?
Surely Frank, ah.
Sikiza. We tulia. We bado utabaki kuwa mtu mke wangu.
Umeharibu mpaka ndugu yako. Umeharibu mpaka ndugu yako juu ya ushirikina.
Unaona? Hata unasikiza mambo za Beki hizi vitu zenye
So ungenyamaza nimalize kusema kenye nasema.
Nyamaza uambiwe.
So venye niliwapata na hao wa mama, mimi mwenyewe nilisema huyu Frank sitaki kumuona kwangu. Juu nilikuwa na mtrust kabisa. So daktari ndiye akaniambia kuna shamba bwanangu alinunua akapea nani? Akapea Frank. Of which hiyo shamba siku yenye nilikuwa naregeshewa hiyo shamba nilikuwa nataka sana ukue hapo ili mwishowe nisisikie eti sijui bwanangu alinunua shamba, Beki akakuja akanyang'anya bwanangu shamba yake. Sasa shamba niliregeshewa. Kenye inafaa niregeshewe leo ni pesa, na hizo pesa pia zenye ako nazo hazijatosha. Bado ako.
Ashai kuambia ako na bibi.
Mimi nilijua ako na bibi.
Na mimi hajaniambia mambo yote hata kuhusu shamba, hata pesa, watoto wanateseka nyumbani, yani ninahangaika na watoto nyumbani.
Hata huyu bibi yake hakumwambia mambo ya shamba.
Bibi huyu ni bibi. Ajui hata nyumbani atampeleka nyumbani.
Na wacha kuniita wewe, tuheshimiane, umesikia? Mimi nikiolewa sikuambiwa huko.
Hatuwezi unastahili uniheshimu wa kwanza.
Sikujua una exist.
Ongoja, muache kuletana juu hapa.
Mama Kemanu, ni mimi nilikutumia fare.
Muache kuletana juu. Kuletana juu sio mambo iliwaleta hapa.
Sikiza. Ni mimi nilikutumia fare ukakuja hapa. Sasa nisikize. Unaona huyu? Yes, bwana amestahiliwa kuoa mabibi zenye anapenda. Lakini shida ni hakukuelezea na huyu pia nyamaza.
Beki, Beki.
Huyu pia
Wewe ni hata ni kuharibu
Wewe
hakumuelezea.
unaharibu. Si
unyamaze, wewe
Mimi
vitu zako unataka.
unyamaze.
nakutengenezea. Nakutengenezea.
Unanitengenezea nini ama ni kuharibu unaharibu?
Nimesema umekubali, umeruhusiwa kuoa wanawake wenye unapenda. Hiyo nimesema na ni kitu kizuri. Sasa hawa wasilaumu
Ni wao wanafaa kujua, si wewe unafaa kujua na uongelee hivyo.
Jesus Christ.
Si unaniharibia.
Hapo tena nimekosea.
Ingekuwa tunafaa kujua.
Kwanza naoa aje na watoto wanateseka nyumbani?
Mbona ungesema?
Ajui kutunza hata watoto wake wenyewe.
Unasikia vile huyu anaongea?
Sasa mimi nimekuexplainia hiyo pesa yenye naregeshewa, na hiyo pesa bado haijatosha. Hiyo pesa ni mingi zaidi ya hiyo, na sasa hii yako tu na 800,000.
Urudishe pesa wenyewe, mi pia nataka pesa ya matumizi.
So mbembeleze aniregeshe pesa yangu.
Mi yenda ajue vile alikula, mi hajanipea pesa.
Sawa.
Sasa ongeeni kama familia nione venye napata pesa zangu.
Ajue vile atatoa pesa.
Sawa. Mimi nimewaelezea kenye ilikuwa. Ulikuwa unataka kunijua ni mimi hapa Beki, na huyu bwanako anani o.
Bado nishapata shamba ndio, lakini pesa zangu bado sijapata zote. Hiyo 800 bado ni kidogo sana. Na nazitaka zote. Sasa solve the issue, bring my money. Thank you.
Yaani ulikuja kukoni watu Nairobi. Si nyumba hauna hata au wasana wako unalalisha wapi?
Nimekona nani? Nimekona nani?
Unawalalisha wapi? Kwa nyumba ya Beki.
Wachana na mambo za kusikiza juu mambo za eti nimesikia mambo ya yenye nimesikia.
Umeingia kushirikina, umeharibu mpaka ndugu yako ndo angalia vile umejua hata vile ndugu yako anakaa. Umejua vile anafanana.
Sasa ushaambiwa, umejua mimi si malaya. Umejua?
Usiniambie wewe hata hujulikani, usiniambie chochote ati wewe si malaya.
Na tungeona watu wenye wanabishana na tungejua
Sikizeni, tuache
Ai.
wewe.
kuingia kwa mambo ya sikujui mara si mambo ya
Kienyeji.
Hata wewe kesho utakuwa kienyeji.
ujulikani na sikujui, muache.
Kienyeji.
Kesho unakuwa kienyeji.
Rudi kwenu kijijini.
Ngoja. Sirudi, niko hapa.
Ngoja basi unataka upate shilingi, wewe upate shilingi nusu milioni.
Niko hapa. Yenye wewe unakula ndio tunakula na wewe.
Almost a million inaenda. Ngoja uone.
Wacha iende.
Sawa.
Na wewe jua kuandika kuanzia sasa haupati chochote.
Sasa mnabishania kitu hamna nyinyi. Nyinyi mna
Na una kiburi wewe.
ati nina kiburi.
Nafikiria muda wenye nimewapea nafaa kukuwa mmeshapata suluhu. Juu hata mkishinda mkiargue, mkigombana, hiyo hainisaidii na chochote. Cha muhimu ni Beki apate 800,000 yake. Na ulikuwa umefanya kazi yangu kukua ngumu, ndo nilikuwa nimekupea adhabu ya kurukaruka. So sijui umeamua aje. Nikurudi nikupea adhabu, na adhabu nyingine yenye nitakupea sitakufanya urukaruke, nitakufanya ukue kuku. Kama tu utafanya kazi yangu ikue ngumu, bora tu kama hutafanya kazi yangu ikue ngumu, mimi sina chuki na wewe, sitakupea adhabu.
Jua vile utarudisha pesa zenyewe. Mimi nataka pale pa kukaa watoto pia wakuje wakae. Sirudi nyumbani. Ujue vile tutaishi.
Sasa we umekuja kifitina, umekuja tutengeneze mambo yetu,
Nimekuja kukaa nikae na watu. Nataka nikae.
umekuja tukae town, si ndio? Sasa na ni kama we umeleta shida, umeleta vituko, unaona?
Shida gani? Vituko gani?
Juu
Ingelikuwa wewe ungefanya nini?
sikiza, sikiza mrembo, watu hutengeneza mambo polepole, si hivi vile mnaenda nyinyi.
Wewe kwanza uko umemuita hapa hivi. Wewe mwenyewe amekuja hapa hivi na anadai haki yake. Kwanza hebu mpe haki yake na nini? Na peleka kienyeji yako huko hivyo.
We hata wacha kuongea hivyo, we naye wacha kuongea hivyo.
Usiniite kienyeji wewe. Usiniite kienyeji.
Huyu alikutangulia kwanza.
You have to know I'm the first wife. Kenye ndakufanya hutajua wewe.
Mnataka kufanyiana nini?
Huyo bwanako saa yako kuwika kaa kuku.
Hebu kaa huku.
Juzi alikuwa dogi, amempata hapa akifanya sijui ni zoezi, ni
We naye wacha
Si wewe ndio mjinga,
sawa.
mdomo, umeanza
unajua ni dogi na unaenda na yeye unazadi na yeye. Hata una haya, mwangalie.
kuniita dogi na wewe.
Ni sawa, mtetee basi uone kuna pata shilingi.
He? Ndapata mimi ndio mwanamke.
Ni sawa.
Haki nyinyi.
Tuone.
Haki nyinyi. We naye unasongelea songelea vita nini?
Mimi kwa saa hizi,
Simama huku.
Kwanza usinishike, umejua wewe ndio kila kitu, chanzo cha kila kitu.
Unaona? Vile tumekuwa tukitatua mambo zetu, hivyo ndio tutamaliza.
huo muda wenye nimewapea unafaa kukuwa mmeshasuluhisha haya mambo. Na ni juu nilikuwa nataka hiyo pesa uitumie Beki bibi yako, huyu ndiye bibi yako mwenye mimi nafahamu wa nyumbani, mama ya watoto wanne, Manu na wengine wadogo wake. So utachukua hiyo simu yako upee Beki ya kuwekea account, uweze kutumia Beki pesa yake, ama sasa hivi nikugeuze ukue kuku. Mimi sitaki kusumbuana na wewe, ni wewe ndio unaamua ni ipi yenye utafanya.
Fanya haraka, peana pesa zenyewe.
Mambo yako na bibi yako mimi sitaki kujua venye utafanya. Amekuja kwako, apende kurudi nyumbani, apende asirudi, ni bibi yako. Aamue kuendea watoto mkae na yeye huku, ni uamuzi ni wenu, hiyo mtaongea kifamilia, mimi sitaki kujua hayo.
Mimi
Cha muhimu ni urudishie Beki hiyo pesa, na sasa unafaa kukuwa umeshampea hiyo simu akaweka account.
ona my dear, sitaki shida. Vile umekuja, nataka tuwe na amani. Sitaki shida, wacha niregeshe Beki pesa zake.
Tengeneza kwanza ndugu yako. Ajielewi, ako tu hapo.
Daktari, utamsaidiaje ndugu yangu? Mi sitaki shida nyingine mimi. Beki nampea pesa zake, sijakata.
Unafaa kukuwa unaniongelesha kuhusu mambo na brother kama already Beki ako na pesa.
Si ati hivyo venye unafikiria nifanye kazi yangu venye utaniambia, nafanya venye mimi najua. Mambo na usaidizi wa brother yako nitafute baada ya Becky already akiwa na hiyo pesa kwa simu yake. Mpe simu akuwekee account uweze kumwekea hiyo pesa.
Patia Becky simu ajiwekee.
Mimi mambo yako na Becky, mimi simo ndani.
Uniondoke basi.
Becky mwekee account aweze kukupea pesa yako.
Nipe simu.
Unaniongelesha aje Rodi?
Nagojea tu Becky uniambie ama pesa imeweza kufika.
Imeleta jina gani?
Imeleta jina ya Charles hapa. Imeleta jina ya
Imeingia.
Na mbona imeleta hiyo jina? Becky. Mbona imeleta hiyo jina ya Charles? Ama umemwekea account ya nani kwako?
Si jina yake ndio imekuja huku Charles.
Jina yangu
Oh.
Yake imekuja huku Charles. Yeah. Haya, asante. But hizo zingine utafuta.
Sasa nayo mbona kunipeleka mbio na wewe?
Sijakupeleka mbio, nimesema hizo zingine utafuta.
Nini tunapelekana mbio?
Si nimesema tu hizo zingine utafute. Ama hapo pia nimekosea. Mtu akitaka kitu yake amekosea tena.
Mi sijasema umekosea. We hata sasa ni kuharibu umeniharibia.
Wewe acha hiyo mdomo mingi, uko na mdomo parapara.
We umeniharibia family. Sasa unasema unataka nisiongee.
Sasa umeanza kuniblame. Unaanza kuniblame.
Unataka nisiongee.
Nipige basi kama uko na nguvu.
Mbona nisikublame? Hii mambo yote
Nipige basi.
Ikiharibika kumeharibika.
umevuruga we hujui. We naye unyamaze.
Wewe ndio umefanya hayo mambo yote.
We hata we umetoka mbali umekuja kuvuruga kwa wenyewe.
Hey! Na ni kwa wenyewe.
Unaona we ume make sure umeharibu kila kitu, umeweka chini unafurahia.
Sasa kimekulamba bibi yako maside chick yako, sasa utabaki hivyo.
Wacha. Hakuna kitu unaongea wewe.
Ulikuwa unaligia side chick wako na pesa ya wenyewe.
Haki nyinyi.
Wewe, ni nini unauliza huyu?
We fanya vipi?
Ni nini unauliza huyu msichana?
Huoni hao wameleta shida hapa hata sijui.
Sasa unamuuliza nini? Unajua mimi unajua mimi nabembelezana hapa, wewe unaanza kunini?
Wewe naye umeleta shida zako. Unabembelezana na mimi nimehandwa huku.
Na niko sawa, achana mimi na wewe.
Kwa hivyo Mr. Frank, hapo jua sasa vile utahandle bibi yako, ameshajua kila kitu. Jua utapeleka nani uache nani na ni kipi kitakuwa kipi. Ama uko na muda wa kutueleza unataka yupi uache yupi?
Hapana, hakuna huyu nikimwacha nimetupa foundation kubwa ya familia yangu. Huyu naye ana watoto wangu. Saa hiyo ni hatia kutupa mtu.
Kwa hivyo
Lazima nitateseka nao tu. Wote ni wangu tu.
niko na swali. Huu ni foundation.
Yeah.
Kwa hivyo huyu unamtaka tu kwa sababu ya watoto wako.
Huyu. Sasa tumependana tukazaa hadi watoto. Itabidi tu amekuwa mama watoto na unless ni yeye hataki.
Sikutaki. Na watoto
You see?
Wewe kama unaona?
waoni.
Umeshakulwa pesa.
Wewe usinitake, watoto nitakuwa nao na huyu ni bibi yangu sitamwacha.
Na watoto huwaoni. Acha nione watoto wangu uchukui. Nabaki nao.
Angalia wenye
Nawapeleka
Ngoja.
unatembea nao town,
kwetu.
Ngoja.
umeshakulwa pesa, umebaki bure.
We wacha mdomo na wewe, hakuna kitu unaongea.
Ai.
Sasa unacheka nani?
Wacha nicheke, unanifurahisha.
Wewe una upuzi mingi kumbe na wewe.
Nataka kupeleka
Wa?
We watoto utanipatia wewe dem.
Unawapeleka wapi?
Kama uliwabeba mimba miezi 9 wote. Yaani miaka ngapi? Miezi 9 nimehangaika nao
Unawapeleka wapi?
We unaweza jipatia mimba, unaweza jipatia mimba wewe?
wachukue. Ulibeba mimba wachukue. Asunga juu uone basi.
Unajua kitu moja,
Tuache kuletana juu. Hiyo kitu ni
Uko na
Mr. Frank.
very simple. Ni upatie watoto wangu.
watoto?
Mimi kitu
Unawapeleka wapi?
Uko na watoto?
moja,
Wewe naye nyamaza.
Unapeleka wapi?
We Uko na shamba ya kuwajengea ama ni mimi nina?
Ndio nakuuliza. Mr. Frank, nakuuliza hivi. Wewe unataka watoto wapeleke wapi? Swali mzuri bibi yako anauliza. Ulipokuwa unaenda ukipeana mimba nje, ulijua kuwa utaletea bibi yako watoto wakuje kukulelea?
Unaweza tupa damu yako wewe.
Kwa hivyo wewe wakati ulikuwa unajua
Utaweza kutupa. Sasa watoto wangu, unaona watoto wangu, si ni mimi nitawalea na mimi najua vile nitawatunza.
walee, lakini si useme uchukue upeleke kwa bibi yako. Huyo ako na mizigo yako.
Kama mwenyewe umeshindwa kujitunza, umeshindwa kutunza watoto wako, au ndio utatunza?
Si kumpeleka kumpea mzigo, ni nitajua vile nitawafanya mimi.
Shamba yenye ulipewa ndio utawapeleka wapi?
Juu ni wangu.
Frank, nimekwambia watoto nabaki nao.
Hey.
Huchukui watoto na ujue.
Sikiza. Wewe kumbe ulikuja kuharibu wewe. Unaona?
Wewe mwenyewe kwanza unawalisha nini kwanza?
Haja yako ilikuwa ni nini?
Ndio ushapeana pesa na bado nadai. Undauza nguo zote ndio ulisha watoto wangu ama ufanye nini?
Wacha kusema eti nitatoa nguo zote.
Niwache watoto wapati.
Nitoe nguo zote gani?
Wapati.
Wewe una upuzi sana.
Hautapata watoto wako. Ni sawa.
Nitawapata. Oh, haya. Si tuko town hii na wewe. Nitawapata.
Unawapeleka wapi?
Jaribu.
Wewe naye uache penye nitapeleka watoto.
Unawapeleka wapi? Ah, mimi wasikuje nyumbani.
Sasa niwache ni wateseke na ni wangu.
Jua kwenye utawapeleke. Mimi sijui wewe ukipeana mimba ulikuwa unajua unapeleka wapi watoto?
Ah, wacha fitina ndogo ndogo.
Wanawake umejaza kuzaa, kuzaa tu, kuzaa tu.
Linda watoto wako.
Sikiza.
Unawapeleka wapi?
Sikiza.
Ah.
Sikiza. Sina shamba nyumbani.
Kwa shamba gani?
Unaona?
Unajua vile inalimwa?
Kwani silimi Wacha upuzi.
We.
Wacha upuzi. Mimi wewe ndio mwanaume ama ni mimi? Mimi ndio nimekuoa ama wewe ndio umenioa?
Mimi ndio mwenye boma. Wewe umepotea town. Na umejua nyumbani kunaendelea aje?
Wewe umenioa ama ni mimi nilikuoa?
We.
Ndio uanze kunicommand kitu ya kufanya.
Hiyo sijui. Hakuna kwenye watoto wanaenda, nishakwambia.
Na watoto wangu uchukui.
Hawakuji.
Ati hawakuji.
Hakuna kwenye wajaribu tu kupita kwa hiyo gate, hakuna.
Hiyo boma ni wewe umejenga, eh? Sio mimi.
Tulijenga tukua wawili.
Kwa wawili. Sasa umekalia unanidictate mimi, unataka kunionyesha kitu ya kufanya.
Nilikupata ukiwa wapi? Wewe potea tu nao watoto.
Nitupe watoto nje.
Hakuna kwenye wanaenda. Mimi siwajui.
Watoto ni wangu.
Hai, ni wako tu nao.
Watoto ni wangu na watoto ni wangu na kuna penye wataenda.
Ni wako huku town lakini si nyumbani.
Huku town. Huku town, town ni kwa nani? Town ni kwa watu wote.
Jaribu kuleta hao watoto ndio utajua nani mama yao. Unaleta nani wawale? Nile watoto
Sasa mama yao akiamua kutembea huko penye ataenda kutembea ni mimi ndio najua.
wakati mnazana, mimi niliwasaidia kuzaa.
Mimi ndio najua kitu nitafanya na watu una watoto.
Niliwasaidia kuzaa.
Nao watoto hawako nyumbani,
Niliwasaidia kuzaa, alafu niwasaidie kulea.
Mai,
We.
jua hivyo.
umenikosea sana. Wacha hata kuongea hivyo vyenye unaongea.
Wameenda. Niache huko jua kabisa unaanza ukiniambia kuna na bibi mwingine. Huku niambia so watoto usiwaoni.
Please. Please.
Hupati.
Please. Eti sipati.
No please, hakuna watoto.
Ati sipati watoto.
Linda watoto wako, uko na watoto wanne, juu uko na watoto wanne si wawili na kienyeji wako uende huko.
Daktari. Hawa mambo yao haiishi.
Mimi nitoe.
Sasa kitu ambacho mtafanya,
Unaona?
Mimi mambo ya familia yako usiniite daktari.
Naomba
Mimi mambo na familia yako sitakusaidia.
sawa.
Wewe ndio utajua uamuzi wako.
Sawa. Mi hata
Bora tu kumbuka kwamba wote umezaa na wao, lakini kuna mwenye at least amekufanyia familia yako ikuwe familia. Mpe heshima yake.
huyu namtambua na mheshimu, sijakata.
Mi chenye najua mtu akitaka kuoa bibi wa pili anamnunulianga shamba na anamweka maisha yake kando na kwa bibi.
sababu unaleta maneno mengi kwa
Si amekata yeye,
Juu hiyo itakuwa juu
familia.
amejileta ujeuri wake.
sasa ukipeleka huyu ukamjengee kwa huyu bibi mwingine utakuwa umeweka vita yenye haitawahi.
Si eti sina, si eti hakuna vile naweza mnunulia shamba nimjenge kwake.
Sikia nikuelezee.
Ni yeye ujeuri wake imeenda na yeye.
Watoto wangu waende wateseke huko kwa kienyeji wengine.
Kienyeji gani? Wewe jiheshimu.
Sikia nikuelezee kitu moja.
Jiheshimu. Respect
Unaona
Sikiza.
yourself.
ukiweka, sikia niongee kidogo juu hatuwezi ongea sisi wote. Ukikuwa huyu akae karibu na huyu, utakuwa umeanzisha vita yenye haitawahi isha kwa hiyo boma. Utakuwa umesababisha vita hautawahi furahia juu itakuwa huyu ana argue na huyu kila saa, watoto pia wana argue. So kama wewe umeamua yeye ni bibi yako wa pili, utafute pesa uende umnunulie shamba umweke maisha yake mbali na huyu. Lakini mimi pia ni advice tu, sijakwambia ufanye vile nimekuelekeza. Hiyo ni advice kama mtumishi, lakini mambo mengine mimi siyuko.
Daktari angalie watoto wake kwanza, ndiye angalie watoto wengine.
Nyamaza daktari akiongea.
Angalia watoto wako kwanza.
Nyamaza.
Mimi usiniguze.
Chenye sasa ni cha muhimu na chenye sahii naweza penda kufanya ni nirudishie brother yako, nimtoe katika hiyo hali yenye yako, ndiposa nyinyi muweze kuenda kifamilia, maneno yenu ya familia mtaenda kusolve mbele.
Hey.
Mimi sitaingililia hayo mambo, wewe ndio utajua vile utahandle your wife, wewe ndio utajua vile utahandle your kids.
Daktari, ni mimi nitashukuru, lakini huyu nitamnunulia shamba na nijenge hapo, yeye akimbia wache boma yake.
Na watoto hupati. Jenga tu shamba, nataka kila kitu lakini watoto hupati. Ndio ishi na watoto wako.
Sawa. Hiyo ni yako, kama wewe ndio utanidictate kama umenioa ni sawa. Kama ni sawa ndio wewe ndio utanipatia rules za kuishi, si ni sawa.
Na malaya wako huko hivyo ni wangapi?
Tutaona. Eti malaya wangu wewe umewaona walaya wewe,
Wawili. Nitatafuta wengine tena. Mimi nataka shamba.
Yaani
wacha hizo. Malaya wangu gani?
Nataka shamba ushughulikie watoto na huwaoni.
Malaya wangu gani?
Huwaoni.
Wacha mchezo na wewe. Na usiniongeleshe hivyo tena.
Maana ulikuwa nao kwa nyumba ya Beki.
Mambo za kusikiza wachane ni nayo, eti mambo na Beki gani?
Mimi sikusikiza chochote, walikuja hapa nikawaona.
We kwenda. Kwenda we naye najua nia yako ni kuharibia huyu. Ni mtu akimbia wache mwenzake, hiyo ndio tension yenu, hiyo ni sitaingilia.
Huwaoni watoto.
Mimi nitajenga boma penye najenga, we ukuju wache. Ama we uache watoto hapo, we uende kutembea penye unatembea.
nikuulize,
Sitaki kujua. Tulia.
unanunua shamba umeangalia watoto huku kwanza?
Hakuna mtu anakutoa kwako. Usikiza.
Unanunua shamba, watoto wako aje? Watoto wako nyumbani wanasoma? Wanakula?
Hiyo ni shauri yenu.
Si watasoma, bado niko hai. Kwani nimekufa?
Uko hai? Yaani we tofauti na mwenye amekufa, hakuna tofauti.
Bado nitatafuta. Wacha kuongea hivyo katikati ya watu.
Hata niliambia watoto baba hawana baba.
Wacha kuongea hivyo.
No.
Hawana baba gani? Hawako baba wako kwa nani?
Miaka ngapi?
Hawana baba wako kwa nani?
3.
Usireason kama mtoto hapa.
Wewe ndio mtoto kwanza, umekuja town kazi yako ni kuzana, kuzana tu, kuzana tu. Kama ndio uko na hao watu, nitajuaje hao wengine kama wako na watoto?
Sasa hao wengine akina wachana na mambo za kusikia.
Nyinyi ndio mnajua vile mnajuana kivyenu.
Unaona? Unaona wao ningekuwa nawajua unavyofikiria.
Okay. Okay. Make it short, eh? Make it short. Mimi wewe na watoto wako na umala zako mimi sitaki kujua. Mimi nataka nijue watoto wangu wanasoma, wanavaa, sitoki. Mimi kwenye utapeleka watoto mimi sijui. Bora nataka watoto wangu wakae maisha wajue wako na baba.
Unanunuliwa shamba.
In short. Juu nimechoka.
Sawa, si mbaya. Watoto ni wangu.
Nahangaika, ninateseka.
Sijakata. Issue yenye ilikuwa hapa ni kuregeshea Beki pesa yake.
Bwana Frank, mimi nataka kukamilisha kazi yangu. Nataka kusaidia brother yako niweze kumrudisha katika hali ya kujifahamu na aweze kurudia kuvaa manguo zake. Na nijue wewe ni brother yake tu, naomba ukaribia mahali hapa uweze kushuhudia nikimrudishia ufahamu wake. Mambo na kifamilia mtaenda kusort kwa nyumba, mimi sitakuwa na sitaki kujua vile mtaongea, mpatane msipatane, hiyo si mambo, si haja yangu kujua. Na kurudishia ufahamu wako katika jina la Yesu. Na kurudishia ufahamu wako katika jina la Yesu. Na kurudishia ufahamu wako katika jina la Yesu.
Kwani sina nguo Frank? Nini inaendelea huku?
We, tulia tu, tulia tu, ukishakuwa sawa.
Nini? Nani amenitutoa nguo Frank? Nani? Nini?
Daktari atakwambia kwa nini alikuweka hali hiyo. Ni mambo yenye ilikuwa imeendelea hapa ni mengi. Siwezi nikaelezea yote.
Nimekaa hivi muda gani? We? Nimekaa hivi dakika ngapi? Ama masaa mangapi?
Wachana na hiyo mambo.
Nilikuweka katika hiyo hali juu ulifanya kazi yangu kukua ngumu, ikakuwa utaki brother yako aweze kurudishia Beki pesa yake. Kabla hata hatujaendelea zaidi ya hayo, unajua yule ni nani kwako?
Shemeji, umefikaje huku? Frank, shemeji amefikaje huku?
Kwanza shemeji, kitu cha kwanza,
Hata mi nimestukia amefika hapa. Ami pia nimestuka nikamkuta.
yani nimechanganyikiwa, nimeshangaa, nimeshtuka.
Kiaje?
Ha? Yaani nyinyi na ndugu yako hata huwezi niambia chochote kenye kinaendelea huku town kenye ndugu yako anafanya. Unajua tu watoto wanateseka nyumbani wana shwari. Shemeji.
Mimi sikuwa nataka kuingilia familia yenu.
Kwa nini?
Mbona hukuniambia?
Ningekwambia ye mwenyewe.
Saizi ako na wadi watoto nyumbani.